Sasa tuko katika kaunti ya Kilifi, Kijipwa sublocation katika mtaa wa Ngoloko. Sasa hapa ndo sijui kama tuko katika leba gani.
Stage.
Hii stage inaitwaje kijana?
Hapa panaitwa Hatupoi.
Hatupoi, umepatia jina zuri sana.
Hatupoi.
Habari yako lakini kijana?
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa John Kombe, mkazi wa Ngoloko.
Sawa sana. Kwa hiyo kuna hii pesa ya Hustler hii ilitoka vijana. Je, wewe ulichukua ama bado?
Pesa ya Hustler kusema ukweli mimi nilichukua, lakini mara ya kwanza nilikuwa muoga sana, maana nilikuwa nasikia kwamba mara ukichukua usipolipa utakuwa na magharama mengi, sijui nini, laini yako itafungwa, sijui kitu kama hiyo, nikawa naogopa.
Acha ufijio bwana.
Lakini sasa ikabidi, nilikuwa nimefikia mahali nimekwama, ikabidi nichukue hii pesa ya Hustler, maana niliona limiti yangu ilikuwa imekuja 600, nikachukua ile pesa mara ya kwanza na nikafanyia biashara.
Sasa wewe ulichukua ulifanyia biashara. Na kijana ulifanyia biashara gani?
Mimi nilifanya biashara ya kuuza maji, maana nilichukua maji ile pesa, nikachukua maji ambao mtungi ilikuwa inauzwa kwa shilingi 30. Na nikachukua ule mtungi wa maji, nikaanza kuweka kwa chupa hizi ndogo ndogo hizi za 500 ml na naweka kwa fridge nauzia watu wenye kiu shilingi 10 10.
Shilingi 10 10, ule mtungi mmoja kijana unapata faida gani ule mtungi mmoja?
Kwa kweli ule mtungi mmoja mimi huwa napata kama 600. Inatoka 600.
Na ile pesa yote ile 500 ulichukua mitungi ya maji yote ama ulichukua mtungi mmoja peke yake?
Nilianza na mtungi mmoja na bado ndo naendelea, maana sasa hii siwezi kuchukua maji yote niweke kwa nyumba, nachukua mtungi baada ya mtungi, mtungi baada ya mtungi.
Mapige, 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 mapige.
Kwa hivyo hata ile pesa ilirudi na hata nililipa Hustler Fund.
Oh, ni sawa.
Ndio.
Na hii pesa unasikia kuwa itafunga watu. Maana Gachagua alisema ile pesa kama wewe hutalipa kuna jela inajengwa kwa wale watu ambao hawalipi hii pesa. Wewe unaona ni ukweli ama ni uongo?
Kuzungumzia kuhusu mambo kama hayo ya kuwa hii pesa itafungiwa watu, mimi sijasikia. Na kama Gachagua atafanya hivyo itakuwa vizuri, maana pia ni vizuri ukikopa ulipe.
Wewe wakili chairman wa bodaboda mbio bwana. Wanahabari wamefika hapa.
Kama hujalipa sasa wewe mwenye pesa lazima kushike ili uweze kulipa. Sasa kama hiyo system ya kufunga watu itakuwa vizuri, ndio maana kila mmoja aweze kulipa hii Hustler Fund.
Kwa hiyo wewe unaona ni vizuri hii jela ijengwe kwa wale watu ambao hawalipi.
Ijengwa. Mwanahabari.
Ni jengo, hata wacha kujengwa. Sasa hivi watumie hivyo vituo vyenye viko huku tayari, wafunge watu ambao hawataki kulipa.
Ijengwa.
Sawa. Kwa hiyo wewe hii pesa ya Hustler wewe unaiona faida yake. Je, vijana hapa mtaani uliona walichukua ama wewe unaamini walichukua?
Kusema ukweli, unajua ni siri, kila mmoja kuna rununu yake. Sasa ni siri, maana sijui kama mtu anachukua ama achukui, lakini kivyangu mimi nilichukua na pengine wengine walichukua, siwezi jua. Siwezi jua.
Sawa, tumesikia maoni ya John Kombe hapa.
Magufuli.
Sasa tunataka tupate kijana mwingine wa hii leba pia atuambie maoni yake zaidi. Bila kusahau hii ni Paparazi Mtaani.
Ndio.
Tuko katika kaunti ya Kilifi na tunaendelea na mahojiano yetu. Twende hapa. Habari yako kijana?
Nzuri sana bosi.
Na unaitwa nani?
Mimi naitwa Sana cha sijui wewe mwanahabari.
Mimi naitwa Teacher.
Mhm.
Sasa kijana, hii pesa ya Hustler Fund ulichukua ama bado?
Mimi kusema kweli mimi sikuchukua maana sina simu.
Kwa hiyo wewe sasa huu mradi wa Hustler Fund haujaupata.
Sijaupata maanake wajua ningekuwa na simu ndo ningeona na ningeuchukua, lakini sikuwa na simu. Na wala pia yaani ninahitaji kabisa kuwa nichukue, lakini simu ndo yanitatiza.
Sasa kama mlivyosikia huyu anasema hajachukua hii pesa. Kwa hiyo huu mradi bado hajauona faida yake. Na ni kweli hii pesa ina faida kwa wale ambao walichukua na wanaifanyia biashara. Hasa tunaenda kwa kijana mwingine hapa. Habari yako kijana?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Lakson Jerama aka Lawyer.
Oh, umemsikia lawyer huyu alipata jina zuri sana.
Namba inasana namba sile ndakusikira.
Sasa bwana lawyer, hii pesa ya Hustler Fund wewe ulichukua ama bado?
Kusema kweli hii pesa nilichukua na ilinisaidia, manake hata ukiangalia hichi kifaa chenye natumia kilikuwa kidogo kimekwama upande wa surface. Sasa ile pesa nilivyochukua kule ikanisaidia mpaka saa hii ndo waniona hapa niko barabarani.
Oh. Ni sawa. Kwa hiyo ulilipa ama bado?
Naendelea kulipa, sijamaliza, naendelea kulipa tu polepole, ile nitakayopata nalipa kule na huku surface.
Oh, ni sawa. Kwa hiyo kifaa hichi ulikifanyia service na sasa kinatembea vizuri.
Kinatembea vizuri mwanahabari, hichi hata kama
Paparazi Mtaani, kaunti ya Kilifi.
kiukweli kinatembea hichi kifaa sahii kimetulia, maana nikikiangalia mwanzo na saa hii kidogo nakiona kimetulia.
Hela vipi? Poa. Ha? Na bike.
Sasa wewe, haya maneno ya Gachagua kuwa hii pesa kama hutalipa unapelekwa jela, je, haya maneno unaona ni vizuri ama ni vibaya?
Kulingana na mheshimiwa Bwana Gachagua, hii kitu sasa wanaitumia kama kisiasa. Wajua kila kitu kikija kama ni kigeni ama ni kipya, lazima kutakuwa na zile changamoto. Kwa hivyo tunaomba Mheshimiwa Gachagua atupatie tu muda ili tujipange, maanake tukichukua kule, tukija huku mashinani mpaka tufanye biashara zetu, tukipata ile faida ndo tunalipa polepole kule, na huku biashara zetu hazikwami, zinaendelea.
Sasa ni sawa, kama mlivyosikia vijana wa Hatupoi hawa wanasema pesa iliwasaidia. Na hii jela wewe unaona ilijengwa ama bado?
Kulingana na hizi habari ni kwamba tetesi tulisikia kwamba itajengwa, lakini si wajua pia serikali ikiongea mpaka ipange mikakati yake kitaratibu, alafu ndo ianze, lakini jela zitajengwa kwa wale ambao wanachukua hii pesa hawaitumii kwa njia inayofaa.
Ni sawa. Sasa kwa leo tunataka tumalizie hapo. Bila kusahau hii ni Paparazi Mtaani, tuko katika kaunti ya Kilifi, nini Kijipwa sublocation.
Hatupoi.
Hapa stage wamesema inaitwa Hatupoi.
Ndio
Msisahau kutufuatilizia kwenye YouTube yetu.
YouTube yetu, subscribe, like na ushare.
Emba kataja.